Tuelewane kidogo. Sheria namba 5 ya mwaka 92 ya vyama iliyoanzisha vyama vingi vya siasa katika Tanzania ilitoa uhuru kwa mtu yote kuamua kuwa mwanachama wa chama anachotaka. Huu ni uhuru umetolewa na sheria ya nchi baada ya mabadiliko ya 13 ya Jamhuri ya Muungano. Sasa mie napata shida, Mheshimiwa Mwenyekiti, tena napata shida sana kuona kuwa kuna watu bado wanadhani wao wanaweza kuwafikiria watu wengine badili ya watu wao kufikiri kwa vichwa vyao kuwa wanataka kuwa katika chama gani. Kwa kweli huu ni msiba mkubwa. Huu ni msiba mkubwa kwa wale wanaofikiri kuwa wanaweza kuwafikiria watu wengine, lakini ni msiba mkubwa zaidi kwa wale watu ambao wanachukua ubongo wao kichwani wanawapa watu wengine wawafikirie wanavyotaka. Kila mtu ana uhuru wa kwenda chama anachotaka, na ndiyo maana yake mie nawapongeza sana wale wote waliotoka au watakaotoka wakasema waenda ACT, wakenda ACT, wakenda Chadema, wakenda NRA. Hiyo ni haki yao, hiyo ni haki yao. Lakini kwa upande mwingine wanapaswa kuelewa kuwa sie tulioamua kubaki CUF tunabaki CUF na hatuhitaji kulazimishwa kwenda chama kingine. Jambo hili lazima walielewe. Hatuhitaji kulazimishwa na hawana haki. Hakuna mtu yoyote mwenye haki ya kumlazimisha mtu mwingine kwenda chama anachotaka yeye, aende yeye chama anachotaka. Sasa hili jambo nilitaka tuelewane vizuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitisha sana, kuna siasa chafu sana zinazofanywa, na ni kwa sababu watu hawana hoja. Hawana hoja ya kuambia watu wahame CUF waende kwingine, wana hoja hizi za kitotototo hizi za fitna na chuki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaambizana na nasema ninakijua ninachokisema. Wanafanya mikutano misikitini, angalau na uhakika wa misikiti mitatu Pemba. Wameshafanya vikao ndani ya msikiti. Wakitoka misikitini wanawatuma maimamu waende kwa watu kuwatisha, kuambia kuwa ati hili kundi la CUF hili, hawa na CUF hawa ni maadui. Na ati ni maadui kwa sababu wanashirikiana na watu wa bara akina Profesa Lipumba na wenzake. Sasa mimi najiuliza, hawa walioshirikiana nao wao akina Zitto na wenzao au Zitto na wenzake, wale wamezaliwa nchi gani ya Ulaya? Ni Norway, ni Uingereza, ni Sweden au ni wapi? Si watu wa Tanzania tena wako kutoka bara. Hebu jamani, tuweni na hoja za kuambia watu, tusende na fitna, tusende na uongo. Na chama hiki Mheshimiwa Mwenyekiti kimepata maafa makubwa kwa sababu watu wamekuwa wakifanya propaganda za uongo uongo ili wapate furaha ya muda mfupi. Matokeo yake mpaka hivi leo tulikuwa tuwaipigania serikali twaisikia kwa jina tu, kwa sababu si wa kweli. Watu si wa kweli, wanaamua kuwadanganya watu kwa kuambia maneno ya uongo uongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuombe wewe na niwaombe viongozi wenzako walioko juu hapo na wanakafu wote wengine, tubadilike. Hebu sasa tuambizane kweli. Pahali ambapo tuna tatizo tuseme hapa tuna tatizo. Pahali ambapo tunakwenda sawa tuambizane hapa tunakwenda sawa. Ni makosa makubwa mwanasiasa kudanganya. Ni makosa makubwa mwanasiasa kudanganya jamani. Lakini pili, tufanye siasa za kistaarabu. Mimi katibu mkuu wenu nasema hadharani hapa, sina ugomvi na chama chochote chochote, si ACT, si NRA, si Chadema, si CCM, si TLP. Sina ugomvi na chama chochote hapa cha siasa, sina ugomvi. Na nakuambia na nyie msio na ugomvi na vyama vingine. Sasa ugomvi ni vyama si vimeanzishwa kwa ajili ya watu, au ilitakiwa watu wengine ndio wawe na vyama, wengine wasio navyo? Kwa kweli ni mtihani mkubwa. Na anasema hapa, tumevumilia sana, tumetukanwa sana, basi imetosha, basi imetosha. Wako watu watatu wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wajua kwa majina na vyombo vya dola vinawajua. Walisema ati nyie siku nitakaokanyaga Pemba watanikata kichwa. Nimekwenda Pemba, nimekaa na sikukatwa hata kidole.
Na sikwambii kuwa hawathubutu kunikata mie kichwa, hawathubutu kumkata hata kuku wa mwanachama yoyote hapo, hawathubutu kumkata kichwa. Na anayeona tunatania basi ajaribu waone, ajaribu waone. Hii nchi inakwenda kwa sheria, inakwenda kwa utawala. Masuala ya kutishana na masuala ya fitna. Na nikwambie mwenyekiti, tushafanya uratibu wa vitendo vyote wanavyofanya vya kutumia misikiti katika kufanya fitna. Tushafanya uratibu mzima na tutakukabidhi. Tunajua msikiti gani saa ngapi walikutana, msikiti gani saa ngapi walikutana. Mna hakika wa misikiti miwili Wete, mna hakika wa msikiti mmoja nje ya jimbo la Wete katika jimbo la Mtambwe. Nitakwambia mpaka waliokaa kwenye kikao. Wasidhani sie ni watoto wadogo, tunafuata nyenendo zao moja baada ya nyingine. Lakini nikwambieni waheshimiwa wanachama wenzangu, nikwambieni mheshimiwa mwenyekiti, chama chetu sasa tunaamua tubadilike. Tufanyeni siasa za kistaarabu sana. Tusitengeneze uadui usiokuwa wa lazima. Tusitengeneze uadui na wenzetu usiokuwa wa lazima. Tofauti yetu ni itikadi za kisiasa, hatuna tofauti za kibinadamu. Aliye Chadema, aliye TLP, aliye CCM, aliye NRA, yule ni binadamu. Kama ni Mzanzibari ni Mzanzibari kama we, kama ni mtu wa Tanzania bara ni mtu wa Tanzania bara kama we. Kuna sababu gani sasa ya kugombana? Kuna sababu gani ya kuhasimiana? Kuna sababu gani ya kufanya fitna? Mie nimetukana juzi wakati nakwenda Pemba, nilitukanwa, na bahati nzuri vyombo vya dola vimeniletea orodha. Na si leo tu, hata mara ya kwanza nilipokwenda nikatukanwa Pemba, vyombo vya dola waliniletea orodha, wakanambia hawa ndio waliofanya vitendo. Je, tuchukue hatua gani? Nikamwambia waachieni, hawajaelewa hao, wasameheni tu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nawajua. Lakini juzi baada ya vitendo vyao pia nimeletewa orodha na vyombo vya dola, kwa sababu mimi mmenipa dhamana ya kuwa katibu mkuu wa chama. Mkishanipa dhamana hii, maana yake serikali inatambua kuwa mimi ni katibu mkuu wa chama. Dola ya nchi inaelewa kuwa mimi ni katibu mkuu wa chama. Moja katika jukumu lao ni kuangalia pia usalama wangu na usalama wa viongozi wote na wanachama wote wa CUF. Wakanijia wakanambia hawa fulani fulani ulipopita pale Bopwe ndio waliotukana. Nikamwambia hawa waacheni, hawajafahamu. Sasa napenda niseme yafuatayo. Wale waliofanya waliotufanyia ya kututukana, kutudhalilisha, kutusema, kutufanyia fitna, imetosha, imetosha. Na mie nimewasamehe, mie nimewasamehe kabisa. Na nyie wanakafu wenzangu mliokoswa katika mazingira hayo, naomba muwasamehe wenzetu. Twende tukiwa kitu kimoja, twende tukajenge chama chetu. Lakini la pili kubwa, kuanzia sasa hatutakubali tena kudhalilishwa. Kuanzia sasa hatutakubali tena kudhalilishwa. Atakayetudhalilisha ama kwa siri au kwa dhahiri, tukijua tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Na wenzetu wana tabia hii ya kudhania kuwa wako juu ya sheria, hawako juu ya sheria. Na ile kudhania kuwa wako juu ya sheria ndiyo iliyowapelekea kuwa wakaleta makopo ya rangi wakawapa watu wao, wakaleta bendera na kamba za kupachikia bendera wakawapa watu wao, wakawa nazo ndani kusubiri ati ikitolewa maamuzi ya kesi washushe bendera za CUF katika ofisi za CUF, wapake rangi ya chama kingine katika ofisi za chama chetu. Ni kwa sababu waliamini labda wako juu ya sheria. Sasa sisi tumefungua kesi, na hii si siri. Na wale wasiwadanganye watu kuambia kesi ishatajwa washashinda, si kweli, hawajashinda kwa sababu kesi haijasemwa. Kesi ilitajwa juzi tarehe 10, itatajwa tena tarehe 2 ya mwezi ujao. Na wamezoea hawa, kila wakati wanadanganya watu tu. Waliwaambia kesi zile walizomfungulia Profesa Lipumba na sisi wengine watashinda, wameshinda. Waliwachochea wabunge wale tukawapigia simu kutaka kuwaita ofisini kwa nia njema tu, wakawakataza msipokee simu, msiwasikilize. Walipokushafukuzwa sasa wamewaacha peke yao, wanaumia, wakajidai kufungua kesi siku mbili, wamewapuuza. Sasa hawa tabia yao ni kuwaingiza watu katika matatizo ili wao watumie matatizo hayo kufanyia siasa. Mambo hayo yamepitwa na wakati jamani. Tutumieni hoja kufanya siasa, msitumie maafa ya watu.
Msitumie maafa ya watu hata siku moja. Mie sitaki tuwazungumze nani na nani katoka kwenye chama au kenda. Walikokwenda wamekwenda. Mungu ametusaidia sana kutuondolea watu hao. Mungu ametusaidia sana kutuondolea watu hawa. Ametuondolea sana kutuondoshia, ametusaidia sana kutuondolea watu hawa. Hizi fitna walizokuwa wakizifanya ndani ya chama, huu ubaguzi waliokuwa wakiufanya ndani ya chama, haya maadhila waliokuwa wakileta ndani ya chama, watayapeleka pengine walikokwenda, huko kwingine waliko. Ombi langu kwenu, tukiondoka hapa tukajenge chama chetu. Watu huko mitaani huko hawajui, wanababaishwa tu. Ndio hivyo wanaambiwa hili ni kundi la maadui. Sisi tumekuwa maadui toka lini? Au tuambiwe Profesa Lipumba sijui ni mtu wa bara, huyo Zitto anatoka Marekani au anatoka Uingereza? Si atoka Kigoma, angalau profesa atoka Tabora. Wale kina Kambaya watoka Morogoro tu. Sasa hii ni maneno ya ajabu sana. Ni maneno ya ajabu sana. Hatuwakatazi kutafuta wanachama, lakini si kwa misingi hii. Na kuambieni tukajenge chama chetu, tukawafike watu popote walipo, tuwaambie kuwa chama chao ni hiki. Na tuwastahimili kidogo tu haya mambo yanayoendelea endelea. Ikifika wakati wa kuchukua hatua tutachukua. Bahati nzuri tu tushafungua kesi. Lakini tukilazimika hawatushindi kwa chochote. Kama ni wafuasi sie tunao kuliko wao, kama ni nguvu na sie tunazo kuliko wao. Tunastahamiliana kwa sababu chama chetu sio sakibabe. Chama chetu sio chama jambazi ya kwenda tukachukua mali za watu tukazifanya zetu, kufungua maofisi tukaiba mali. Sisi sio chama chetu hicho. Sisi ni chama cha kistaarabu tunaoamini juu ya amani ya nchi yetu, kwa sababu vitendo vinavyofanywa maana yake ni kuwa watu wangieni mwilini, patokee vurugu ili watu wapate sababu ya kufanyia siasa. Ndio msingi tu, watu wangie mwilini ili watu wapate sababu ya kufanyia siasa. Sisi mwilini hatuwaingii. Sio woga, lakini tunawaachia vyombo vya dola vichukue mkondo wake. Na tuna hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, madhali vitu walivyovifanya havikubaliki kisheria, tutashinda tu. Tutashinda tu. Wala msiogope, tutashinda tu. Sasa waache waende matawini wakisema uongo wanaotaka, wakisema fitna wanayotaka, lakini mwisho wa yote chama hiki cha wananchi CUF ambacho ndiyo chenye malengo ya kuwasaidia Wazanzibari na Watanzania katika itikadi ya kuleta furaha na haki sawa kwa wote, lazima iko siku kitashinda. Sisi tumekuja leo kuwasalimia tu. Tutakuja tuhamie hapa tufanye kazi. Tutakwenda Pemba tuhamie tufanye kazi. Tutakwenda Mwanza tuhamie tufanye kazi. Tutakwenda Kilwa tuhamie tufanye kazi. Tutakwenda Mpanda tuhamie tufanye kazi, na kona zote za nchi hii. Lakini akipenda Mwenyezi Mungu, uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa tutafanya vizuri. Na nakuhakikishieni hiyo porojo wanaopita wakipiga, hati hawapati hata diwani, hatupati hata diwani sisi. Subirini muone. Subirini muone. Akipenda Mwenyezi Mungu, uchaguzi unaokuja wa 2020 tutashinda kwa ushindi mkubwa. Haki!